Mtoto alipigwa na kifaa butu na akavunjiwa skali ya ndani. Mtoto alinyongwa na makucha alikuwa katika shingo na akafungwa kamba. Tumboni mwake ilionyesha kuwa huyo mtoto alikuwa na fresh food. Alikuwa amekula chakula cha usiku kwa hiyo shule, ugali na maharagwe. Kumaanisha mtoto alikuwa kwa shule hadi hiyo late. Hata kama aliuawa, pengine aliuawa kwa shule, then mwili wake kutolewa. Lakini ni tamaa ya moyo wangu kupitia kwa kifo cha mtoto wangu atumike kama sadaka ambayo watoto wengine hawataweza kupitia hali kama hii. Changu kinaenda kwa wanasiasa, kinaenda kwa watu education. Kitu ambacho nauliza, hata kama mtoto wangu alijinyonga jinsi wanasema ama aliuawa, nataka hiyo shule yaajibike kwa matendo yao. Mimi niliwatrust na mtoto wangu, nikawapelekea mtoto huyo. Mtoto hakukuwa na deni shuleni, hata wangeniambia, nataka tu maelezo kidogo, waniambie ni nini kilijiri hadi mtoto wangu nikampata akiwa maiti.
Ningependa kumuuliza MCA wetu na viongozi wengine, jambo hili si jambo rahisi. Je, mfuatilie muone kwamba tupate ukweli, ndugu yetu au mtoto huyu alikufaje? Ukweli ni kwamba aliuliwa, na ikiwa aliuliwa, ni nani aliyemuua? Kwa nini hatuwezi kupata wale waliomuua?
Kanisa muombe sana, msipoomba sana, watu wamefika mahali wa kuuana kama kuku. Unachukua tu unaua, unamaliza. Mambo haiendi vizuri, mambo inaenda vibaya ukweli. Sio tauni tu, hata hapa mnashuhudia kesi kama hizo.